Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na masala ya kukumbushana vitu mbalimbali katika ibada zetu za kila siku. Walillahi alhamdu, tupo katika masiku haya matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea katika kitabu chetu kitukufu baada ya kufanya qasam, na haya pia akayaapia kwenye kitabu chetu kitukufu katika surat al-Fajr kusema wal fajri wa layalin ashri. Muradu huna kama walipopita maulama ahli tafsiri kwa kumfuata Abdullah ibn Abbas ambaye ni hibrul umma, yeye imezifasiri ni ashr Dhulhijja. Kwa Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati wa alfajiri na anaapa kwa masiku 10 haya ambayo yeye ni fasiri kwamba ni Dhulhijja. Na pia yeye hupokea hadithi kupokea Mtume sallallahu akisema ma al-amalu fi ayami, hakuna matendo katika siku ya masiku afdal, yaliyokuwa bora zaidi matendo hayo min hadha al-ashr, kama vile katika masiku 10 haya. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala jihad, maana jihad inaonekana unapata shahada, unakuwa shahidi unapopigana jihad. Mtume akasema wala jihad illa rajulun, isipokuwa yule mtu kharaja yukhatiru li nafsihi wa malihi falam yarji' bi shay, yule mtu ambaye alitoka akaihatarisha, maana akaitukuzisha nafsi yake na mali yake kwenda kwenye vita na hakurejea na chochote. Hiyo ni riwaya ya Imam Bukhari. Ibn Umar pia radhiallahu anhu anatuambia ma min ayami a'zamu 'inda Allah subhanahu wa ta'ala wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, ambayo hiyo ni riwaya ya Imam mwingine kila Tabarani na wengineo kwamba hakuna min ayami, katika haya masiku a'zamu, iliyokuwa bora zaidi inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ahabu, wala iliyokuwa inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-amalu fihin, yani kufanya tendo lolote ndani ya masiku hayo, min hadha al-ashr, kwamba yako masiku ukifanya amali ndani yake unapata fadhila nyingi. Basi na haya ni hivyo hivyo, na sisi ndio tuko mwisho mwisho wa kuyamaliza masiku kama hayo. Leo siku ya tano, ilibakia siku tano, na katika masiku haya ndani yake tunajua wote kuna siku kubwa ambayo ni Yaumu Arafa, lakini maulama wamesema masiku haya yana ubora zaidi. Wengine wamefanya niqash mpaka kufikia kusema inashinda yale masiku ya mwisho 10 ya mwezi wa Ramadhani. Wamefikia kusema hivyo kutokana na nini? Haya masiku ya Dhulhijja yamebeba yani yamebeba fadhail amma, kwamba yani fadhila zake kila kile ambacho chokifanya, kwa sababu imebeba al-amal mutlaq, ni ile amal tu ndio imebeba hiyo. Ama kule kwenye mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, yale masiku yamepata sharaf na ukubwa kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadri. Kwa sasa ili uipate Lailatul Qadri, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia itamisuha fil awakhir, kwamba tutafute kwenye yale, kwa katika kutafuta yale masiku yakapewa ubora, yale masiku 10 watu wajitolee kwa ajili ya kuipata Lailatul Qadr. Lakini haya ile nature yake kwamba ndio yana utukufu zaidi, kwa sababu ndani yake tunapata ibada yoyote utakayoifanya yoyote inakuwa ni afdal afdal, kama hadithi ilivyokuja. Ndio maana wakasema wana wengine kwamba masiku haya 10 ni bora zaidi ya yale masiku ya mwisho ya kwenye Ramadhani. Mmoja katika tabi'in na watu wakubwa kutoka chuoni Said bin Jubair, ilikuwa idha dakhalat al-ashru, zikiingia hizi ashru za Dhulhijja, ijtihada ijtihadan hatta ma yakadu yaqdir alayhi, mpaka inafikia hata yeye mwenyewe anaemewa, anashindwa kwa hiyo kutaka kuzipatiliza siku kama hizi 10. Walladhi yadhuru anna sabab fi imtiyaz ashr Dhulhijja, kama mwalimu anatuambia kwamba inadhihirika sababu ya kupata nafasi imtiaz, kupata ile daraja ya kwanza haya masiku ya Dhulhijja, limakani ijtimai ummahati ibadati fi, kwa ile kukusanyika zile kubwa kubwa za ibada ndani ya masiku kama haya. Ni kama vipi? Akatwambia wanachuoni kwamba hiya sala inapatikana ndani ya masiku kama haya, siyam inapatikana masiku kama haya, as-sadaqa inapatikana, wal hajj ambayo ndio imekuja kubeba kila kitu. Sasa wala yati dhalika fi ghairihi, katika masiku tunayozungumza hayaji isipokuwa yani hayaji sehemu nyingine zaidi ya hapa, kwa sababu Mtume ametuambia hadithi al-amalu fihi, katika haya makumi ibara za kihadithi zinavyofahamika, ndio maana wanachuoni wanakuwa wanapata ufahamu tofauti tofauti. Amal ndani yake unaweza kusema swali Ramadhani tunaswali, tunatoa sadaka, tunahimizwa kufanya hivi. Tena ukitoa sadaka unapata fadhila ya nini? Ya kufanya faradhi. Ukifanya sadaka sunna unakuwa, ukifanya sadaka ya faradhi, zaka au vipi, unapata mara 70. Taban hiyo ipo, lakini ni kwa ile nafasi ya kutafuta Ramadhan, Lailatul Qadr. Lakini hapa ile ni yenyewe amali yoyote utakayoifanya basi imesifiwa na Mtume sallam ni a'zam. Kwa hiyo akasema kwamba yustahabu, inasuniwa sana fi'luhu fi hadhihi al-ayyam as-salah, tujitahidi sana kutekeleza swala fi tabkiri. Istihbabu hapa ni tabkiri, sio kama swala nayo inasuniwa. Istihbabu fi tabkiri, yani kuwahi katika zile swala za faraidh, wa ikthari min an-nawafil, kukithirisha suna suna, fa innaha min afdal qurbat, kwa hiyo swala na hizo suna suna ni katika mambo ya kujikurubisha yaliyo bora zaidi na zaidi, kama vile an Thauban radhiyallahu anhu, alipokuwa Thauban radhiyallahu anhu akisema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul alayka bikathrati sujud, kwani nijilazimishe kuswali sana. Sujudi hapo bi maana as-sala, itlaq al-juz min iradati al-kulli, wanasema wanachuoni wa lugha kwamba ujilazimishe sana kusujudu maana kuswali, fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan, kwani wewe hausujudu sijda yoyote katika sijda ambazo umeambiwa kusujudu, illa rafa'aka Allahu biha darajatan, isipokuwa atakunyanyua Mwenyezi Mungu kwa hiyo sijda moja nini? Daraja. Atakunyanyua kwa hiyo sijda moja nini? Daraja. Wa hatta anka biha khati'a, na anaondosha kwa hiyo sijda yako moja utakayosujudu, anaondosha nini? Madhambi. Hatta anka biha khati'a, anaondosha madhambi na makosa aliyokuwa nayo. Hii hadithi imepokea Imam Muslim. Anasema hadha amu fi kulli waqti, hili ni kila wakati iko hivyo, lakini ukija katika mwezi kama huu, masiku kama haya, imespecialize kwamba kuna ufadhila ubora zaidi. Tukija asiyam, anasema lidukhuli fil a'mali salihah fa hiya hunaina, ni ukiingia katika kufunga sasa umeingia katika matukio ambayo ni bora zaidi ya kufunga, ambayo Ibn Khalid anatupokelea Hunaida bin Khalid an imraatihi an baadhi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga hizi 9 Dhulhijja zote kuanzia tarehe 1 mpaka kufikia yaumu Arafa, ambayo hili ndio liliokuwa wame inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia, kama kesho tuelezee na kidogo uchache Arafa ambayo ina fadhila katika namna yake, lakini inatiwa wasiwasi mpaka watu wanatokea sasa kuona mara nyingine hata usipatilize kamwe. Kwa sababu nini? Hatujui what the right day, yani siku iliyokuwa sahihi ya kufunga. Kwa hiyo mwingine anaona wacha mimi nifunge kawaida au nifunge moja kwa moja kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaelezea kidogo, sababu hii ndio asli ilivyokuwa. Haya mambo au wale muasirin mutaakhirin zimekuja hivi karibuni, na wengine pia wanachanganya katika kutoa zile fatwa zao, wanachanganya kwamba hawajasema, lakini wanasema katika kwamba wao wamezungumza mambo kama hayo, kama kina Sheikh Uthaymeen na wengineo. Hata Bin Baz naye hajasema hivyo, basi anapenda. Ukisoma katika fatwa zao zile zilizoandikwa kwamba anapenda watu waungane, lakini sio kwamba ana support kwamba watu wakifunga kule Maka na huko wote watu wafunge. Tutakuja kuelezea, lakini makusudio kwamba tunaelezana fadhila chache zinazopatikana ndani ya masiku yetu haya. Kwa hiyo kwamba Mtume sallallahu alikuwa akifunga hizi 9 Dhulhijja wa yawm Ashura wa thalath ayyam min kulli shahr, alikipatiliza. Kwa hiyo kuzifunga siku 9 imeonyesha ni masiku bora, kwa sababu kana yasumu, hakuacha kuyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam 9 hizi Dhulhijja, alikizifunga mpaka alipokuwa imekuwa ni sunna mpaka alipoondoka katika uhai wake, ambao ni Imam Ahmad, Abi Daud, An-Nasa'i na wengineo. Tukija upande wa sadaqat, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ayu sadaqati a'zamu ajra, ni sadaka gani ambayo ina malipo makubwa? Kuja mtu kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni sadaka gani? Tena hii ni hadithi muttafaqun alayhi, yani Imam Muslim na Bukhari wameipokea hadithi hii. Ni sadaka gani yenye malipo makubwa? Qala anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina wa la tumhil hatta idha balaghat alhulqum. Yule mtu akasema kutu fulani kadha wali fulani kadha, waqala sallallahu alayhi wasallam ali fulani, na kuashiria ile yeyote atakayetoa. Hadithi ina maana hivi, utoe sadaka hali ya kuwa wewe sahihun, uko katika hali ya siha, au shahihun, uko katika hali ambayo una unyonge, manake kama unatamani kitu una haja nayo. Manake shahihi ni mtu ambaye umayuka shuha nafsihi, unajua ule ubakhili ule wa kupitiliza, mwenye kukingwa na ule ubakhili wa kupitiliza ule. Basi Mtume anasema wewe katika hali zote utoe wakati uko sahihi, utoe wakati uko shahihi, lakini kutoa kwako nini katika sura ambayo shahihi takhsha alfaqr, basi wewe toa. Hapo kuna daraja kubwa ambayo wewe utakuwa umeipata. Na huku wataamalu ghina, na hali ya kuwa unataamal na kutarajia kwamba kwenye kutoa kwako utapata faida, utapata utajiri.
Wala tumhil, na wala usilidharau jambo kama hilo, wala usiliache, hata idha balagha alhuquq, mpaka umri wako uishe. Jambo la sadaka, jambo kidogo kichache usiache. Sasa kufanya ndani ya miezi kama hii ndio inakuwa na fadhila zaidi na zaidi. Abi Dharr Al-Ghifari katika kulielezea jambo hili akaambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yusbihu ala kulli sulama an ahadikum sadaqa, kila mmoja kiungo chake kinapambaukiwa na kutoa sadaka. Lakini atatoa vipi sadaka? Ndio kufanya mambo mema. Kila kifanya jambo jema anatolea kiungo chake sadaka, anaandika kwamba ametolea sadaka ya mkono, ametoa sadaka ya jicho, ametoa sadaka ya kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa kuleta matendo mema, kwamba kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amru bil ma'rufi sadaqa wa nahyu anil munkari sadaqa wa yuzu min dhalika rak'atayn min ad-duha, rawahu Muslim. Hizi zote ni kuonyesha fadhila ya masiku haya, ukiyafanya zaidi unapata malipo makubwa makubwa, kwa sababu imekuja katika hali ya ujumla amali. Haikutaja kwamba kitu kadhaa kadhaa, imetaja amali. Amali yote utakayo umeifanya inakuwa siku yako ni tukufu zaidi, hasa hasa kuleta takbira katika masiku kama haya na tahlil, kuleta ile tunasema baqiyatu salihat, ile subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, ukasema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa wahdahu la sharika la adada awraqi shajari, kama maulama walivyozipangilia. Basi wewe kila ukiweza unapata thawabu zaidi, kwa sababu hapa imefokasiwa amali. Amali ndani ya masiku kama haya inakuwa bora zaidi na zaidi. Hivyo hivyo tunaambiwa kwamba kwa kutupa nasiha na kutuambia waulama kwamba tujitahidi sana, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotujalia kuweza kujalia inapita miezi ya Ramadhani, yanapita masiku ya Ijumaa, yanapita masiku ya Lailatul Qadri, saa zake zote zimebarikiwa. Basi Muislamu atakuwa aishi katika hali ya nini? Ya baraka fil amal. Unaweza ukayafanya yote yaliyoandikiwa kwenye Ramadhani, lakini usipate, ikapatikana ile baraka fil amal, ikawa imekusevu mambo mengi sana. Baki mubaraka fil amal wa fi zamani kaman. Kwa hiyo a'dham baraka fi taa ni kupatiliza masiku yale yaliyotajwa na Mwenyezi Mungu kwa matukufu, kwa sababu tunaambiwa innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, mambo mema huondosha mambo mabaya, na hususan masiku kama haya ambayo inataka mtu ajipinde, ajitolee, kujikorea, kwa sababu ndio sehemu ya fursa, kama walivyotuambia wanawachuoni kwamba a'dhamu zamani barakatan, iliyokuwa bora zaidi ya zama kibaraka, basi ashru Dhulhijja, ni hizi ashru Dhulhijja, idh laha makanatun adhima inda Allah, kwani zina nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna Allah amezitia qasam, ameziapia kwamba kuonyesha ni wala yuqsim Subhanahu wa Ta'ala illa bi'adhimi, Mwenyezi Mungu apii kitu isipokuwa ni nini? Kitu hicho ni kikubwa. Kwa hiyo na sisi inabidi tujipinde katika kufuatishia masala kama haya. Katika fadhila zake pia tunaambiwa Mwenyezi Mungu karna hizi time zake na mambo yake yote imekutanishwa na wakati ambao bora. Maulama katika kutugharimisha sisi, ile layali ashri imekutanishwa Na wakati ambao ulikuwa bora ambao Mtume amesema baraka ya umma wake iko time nini ya alfajiri. Kwa hiyo kutoka alfajiri tu yakatajwa na haya masiku, kwa maana kuonyesha ni masiku ambayo yanatakiwa mtu ujitolee na wala usidharau. Wataudu anwaru ba'da dhulma, kwa maana kwamba mtu ukiwa katika unyonge utakuwa katika taa na sahala ya kila mambo mazuri. Na aqrab ila al-ikhlas, wanachuoni aqrab ila al-ikhlas al-khalwa, kukaa ile peke yako ukamsabihi Mwenyezi Mungu ukaita dhikri ile, anasema ni aqrab, inajenga ikhlasi zaidi kuliko ukawa umefanya kwa ishhar. Yote hayo Mwenyezi Mungu anayapokea, lakini ile ikhlasi zaidi ni ile kukaa peke yako. Inna Allah ta'ala akmal fiha din yajtamiu fiha alibadati kulluha, na ndani yake katika masiku kama haya ibada nyingi zinakuwa zimekusanyika. Wa atamu fiha neema, neema kubwa iliyotimizwa ni kutekeleza nguzo ambayo ya hija. Hata utaona kwamba zile sehemu zimezuiliwa watu makafiri wasiweze kuingia kwa sababu ile ibada ya hija ndani ya miezi kama hii inakuwa na ukubwa na utukufu wa tofauti kama tunavyoona katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tu haya masiku ni masiku bora, yana fadhila, yana kufunga, na ndani yake kuna hiyo yaumu Arafa, na hiyo Mungu akituwafikia tutazungumza kwa uchache kukumbushana tu, kwa sababu yote yanajulikana, lakini unapokuwa unakumbushwa unaingia katika ibada na yaqeen na utayari ambao ulikuwa hauna raib ndani yake. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache tu miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma'a rahati qulubina wal afiyati was salama fi dunyana. Allahumma astur uyubana wakshif kurubana wa sahhil umurana bi rahmatika ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.